Mungu asifiwe, haleluya.
I'm very happy to see you as a Christian in the house of God.
Nina furaha kukuona kama Mkristo katika nyumba ya Mungu.
I'm very happy because I know you to be here today is because of the love of God.
Nina furaha sana kwa sababu nafahamu wewe kuwa hapa siku ya leo ni kwa sababu ya upendo wa Mungu.
You to be in this house today
Wewe kuwa katika nyumba hii siku ya leo ni kwa sababu ya rehema za Mungu.
is because of the mercy of God. Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
You to be here in this house is because of the forgiveness of God.
Wewe kuwa katika nyumba hii ni kwa sababu ya msamaha wa Mungu.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
Just you to be here in the house of God is because of the kindness of God.
Wewe tu kuwa hapa katika nyumba ya Mungu ni kwa sababu ya wema wa Mungu.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
You to be in the house of God today is because of the humility of God.
Wewe kuwa katika nyumba ya Mungu siku ya leo ni kwa sababu ya utu wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Because of the patient heart of God.
Kwa sababu ya moyo wa uvumilivu wa Mungu.
That's why today me and you, we are still in the house of God.
Ndio maana mimi na wewe leo tu bado tuko katika nyumba ya Mungu.
So be joyful because the love of God is surrounding you.
Kwa uwe na furaha, kwa sababu upendo wa Mungu unakuzunguka
And the presence of God is covering you.
na uwepo wa Mungu unakufunika na neema ya Mungu iko juu yako.
And the grace of God is upon you. Why the grace of God is upon you?
Kwa nini neema ya Mungu iko juu yako?
Because you become a child of God through Jesus Christ.
Kwa sababu umefanyika kuwa mtoto wa Mungu kupitia Yesu Kristo.
As you accept Jesus, the grace of God is upon you.
Kama ulivyompokea Yesu, neema ya Mungu iko juu yako.
Praise God. So we are equal in the body of Christ.
Tuko sawa katika mwili wa Kristo.
No another one is better more than another one.
Hakuna aliye bora kuliko mwenzake.
All of us, we are equal in the body of Christ.
Sisi wote tuko sawa katika mwili wa Kristo kwa sababu tuna roho moja.
Because we have one spirit. Even if I'm a leader here, but my spirit and your spirit are equal.
Hata kama mimi ni kiongozi hapa, lakini roho yangu na roho yako viko sawa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
But the difference that God chose me to be a leader front of you.
Ila tofauti ni kwamba tu Mungu amenichagua mimi kuwa kiongozi wako, lakini tuna roho yule yule, tuko chini ya neema ile ile, neema ya Mungu
But we have the same spirit. We are under the same grace, the grace of God that makes us to stand until today.
ambayo imetufanya tusimame mpaka siku ya leo.
So let us be proud because of the love of God and the grace of God upon our life.
Kwa hata tujisikie fahari kwa sababu ya upendo wa Mungu na neema ya Mungu juu ya maisha yetu.
If I am a sinner, you are a sinner too.
Kama mimi ni mwenye dhambi, wewe ni mwenye dhambi pia.
If I am a weak, you are a weak too.
Kama ni mdhaifu, wewe pia ni mdhaifu.
Because it's only God is perfect.
Kwa sababu ni Mungu peke yake aliye mkamilifu.
And God did not create a perfect thing.
Na Mungu hakuumba kitu kikamilifu.
No, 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 no.
Hapana.
Because God is perfect.
Kwa sababu Mungu ni mkamilifu.
Anything and anything or everything that God creates cannot be perfect.
Kila kitu alichokiumba Mungu hakiwezi kuwa kikamilifu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because God is a perfect God.
Kwa sababu Mungu ndio Mungu mkamilifu.
Because he created himself to be God.
Kwa sababu alijiumba mwenyewe kuwa Mungu.
Nobody created God.
Hakuna aliyemuumba Mungu.
He created himself.
Alijiumba mwenyewe na akajiita mwenyewe, mimi ni Mungu mwenye uweza.
And he called himself, I am a God Almighty. Praise God. So nobody give God names.
Kwa hakuna aliyempa jina Mungu,
But it's God himself, he give himself his name.
lakini ni Mungu mwenyewe aliyejipa jina lake mwenyewe kwamba mimi ni Mungu.
I am God. Even when he appeared to Moses, he said, I am that I am.
Hata alipotokea kwa Musa akasema mimi niko ambaye niko.
So you don't need to worry.
Kwa usiwe na wasiwasi.
Every day, I am that I am.
Kila siku nipo, niko ambaye niko.
No matter what happened.
Haijalishi nini kitatokea.
I am the God who overcome all challenge and trouble.
Mimi ni Mungu ambaye nashinda changamoto zote na matatizo.
No challenge and trouble is above me.
Hakuna changamoto na tatizo ambalo liko juu yangu.
I am above all the trouble.
Niko juu ya matatizo yote.
I am above all the challenge.
Niko juu ya changamoto zote.
I am above all circumstances.
Niko juu ya hali zote.
That's why as a Christian, we should not worry about anything in our life.
Ndio maana kama Mkristo usiwe na wasiwasi chochote kwa habari ya maisha yako.
As long we have Jesus, Jesus, He's above all the trouble in our life.
Kwa kuwa una Yesu. Yesu yuko juu ya matatizo yote juu ya maisha yako.
Jesus, He's above all the circumstances in our life.
Yesu yuko juu ya hali zote kwenye maisha yako.
Jesus, He's above all the wind and the wave that you are seeing.
Yesu yuko juu ya kila upepo na mawimbi yote unayoona,
Because He created everything on earth
kwa sababu aliumba kila kitu hapa duniani kwa ajili ya utukufu wake na kwa ajili ya sifa zake.
for the sake of His glory and for the sake of His praise. That's why He deserves all the praise every day.
Ndio maana anastahili sifa zote kila siku.
Even if you cannot worship God because of your need, just know one thing.
Hata kama hautamwabudu Mungu kwa sababu ya mahitaji yako, fahamu jambo moja, ndege watamwabudu Mungu.
The bird would worship God. If you're going to worship God, because you don't do the desire of your heart, the mountain will worship God.
Kama hautamwabudu Mungu kwa sababu hajafanya matamanio ya moyo wako, milima itamwabudu Mungu, mawe itamwabudu Mungu,
The stone will worship God. The tree will worship God. The star will worship God.
nyota zitamwabudu Mungu,
The sun and moon will worship God.
jua na mwezi vitamwabudu Mungu, nyota zitamwabudu Mungu, ardhi itamsifu Mungu,
The sky will worship God. The land will praise God. Because everything that you are seeing on earth gives God praise.
kwa sababu kila unachokiona duniani kinampa Mungu sifa.
I'm here to deliver the message to you
Nipo hapa kwa ajili ya ujumbe kwako ambao Mungu amenituma nikupatie.
that God sent me to you. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know, as a Christian, every day we are suffering and we don't know the reason of our suffering.
Unajua kama Wakristo kila wakati tunateseka na hatujui nini sababu ya kuteseka kwetu.
And most of the time, we are complaining devil and giving devil glory for no reason.
Na muda mwingi tunamlalamikia shetani na kumpa shetani utukufu bila sababu yoyote.
And yet devil is nothing to us.
Wakati shetani si chochote kwetu.
Every day we are blaming.
Kila wakati tunalalamika, wakati mwingine tunaomba
Sometimes we are praying and we don't see the result of our prayer.
na hatuoni matokeo ya maombi yetu.
Yet we know God is a God who answers our prayer.
Wakati tunajua Mungu ni Mungu anayejibu maombi yetu,
But he's answering at his own time.
lakini anajibu kwa wakati wake, sio kwa wakati wako.
It is not in your time. No matter you are in which kind of trouble and pain, your pain cannot convince God to answer your prayer at your time.
Haijalishi uko kwenye tatizo la aina gani na maumivu, maumivu yako haiwezi kumshawishi Mungu ajibu maombi yako kwa muda wako.
Your trouble cannot convince God to answer your prayer at your own time.
Matatizo yako haiwezi kumshawishi Mungu kujibu maombi yako katika muda wako,
Because God is answering our prayer in his own time, not in your time.
kwa sababu Mungu anajibu maombi yetu katika muda wake, sio katika muda wako.
That's why he said, he's a faithful God, even if you don't see, he answer you.
Ndio maana akasema ni Mungu mwaminifu hata kama hujaona akikujibu.
So most of the time as a Christian, we are giving up.
Kwa muda mwingi kama Wakristo tunakata tamaa, kwa sababu tunapoomba tunataka Mungu atujibu katika muda wetu.
Because when we are praying, we want God to answer us at our own time. It cannot be forever and ever.
Haiwezi kuwa milele yote,
Because you cannot command God to answer you at your own time.
kwa sababu huwezi kumwamuru Mungu akujibu kwa muda wako.
Even if you are crying, God, he cannot answer you at your own time.
Hata kama unalia, Mungu hawezi kukujibu katika muda wako.
Even if you sick, even if you have a lot of challenge, no matter how you fast for days dry, no matter how many times you fast, maybe 50 days dry,
Hata kama unaumwa, hata kama una changamoto nyingi, haijalishi utafunga siku 40 kavu, haijalishi utafunga mara ngapi, siku 50 kavu
or 100 days dry, or 100 days dry, but you cannot convince God to answer prayer
ama siku 100 kavu, lakini kama huwezi kumshawishi Mungu katika muda wako.
at your own time. God, he's a faithful God in his time,
Mungu ni Mungu mwaminifu katika muda wake, sio katika wakati wako.
not in your time. So one thing you need in your life, keep praying better you can.
Kwa jambo moja unatakiwa kwenye maisha yako, endelea kuomba kwa kadri uwezavyo, usikate tamaa kuomba, kwa sababu haujaona matokeo ya maombi yako.
Don't give up to pray because you not see the result of your prayer. You say, I prayed, I prayed better I can.
Sema nimeomba, nimeomba kwa kadri niwezavyo, nimefunga, lakini sioni majibu.
I fasted, but I not see the answer. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Remember, God is the answer of all our prayer.
Kumbuka, Mungu ndio anayejibu maombi yetu yote.
First of all, God is hearing
Kwanza kabisa, Mungu anasikia maombi yetu.
our prayer. When we pray, God is hearing our prayer.
Unapoomba, Mungu anasikia maombi yako,
And God, he will answer all our prayer.
na Mungu atajibu maombi yetu yote, hata kama umekata tamaa, lakini kwa kuwa umeomba, Mungu kwa muda wake
Even if you give up, but as long as you pray, God at his own time, he will answer the prayer that you prayed last year
atakujibu maombi ambayo uliomba mwaka uliopita bila mwenyewe kujua.
without yourself knowing. He cannot ignore your prayer
Hawezi kupuuzia maombi yako,
because you are a result of God's creation.
kwa sababu wewe ni matokeo ya uumbaji wa Mungu.
You are the image of God.
Wewe ni mfano wa Mungu
And you are beautiful before God.
na ni mzuri mbele za Mungu.
If people, they look at you, you are bad,
Kama watu wanakuona kama ni mbaya,
but you are a beautiful, beautiful man before God.
lakini wewe ni mtu mzuri sana mbele za Mungu.
Praise God, hallelujah. The Bible is telling us the city Jericho.
Mungu asifiwe. Biblia inatuambia jiji la Jericho,
Inside the city, there was a woman.
katika ile jiji kulikuwa na mwanamke alikuwa ni kahaba na jina lake alikuwa anaitwa Rahabu.
She was a prostitute. And his name is Rahab. Praise God, hallelujah. So in that city, people, they know as a prostitute woman.
Mungu asifiwe. Katika lile jiji watu walimfahamu kama yeye ni kahaba.
Are we together?
Tuko pamoja?
But God, when he looked Rahab, he saw his messenger.
Lakini Mungu alipomtazama Rahabu aliona kwamba yeye ni mjumbe.
Praise God, hallelujah. I don't know if you get what I'm saying.
Mungu asifiwe. Sijui kama unaelewa ninachosema.
In that city of Jericho, the Bible is telling us there was a woman inside that city.
Katika lile jiji la Jericho, Biblia inatuambia kulikuwa na mwanamke katika lile jiji, jina lake alikuwa anaitwa Rahabu.
His name was Rahab. So all people in that city, they know her as a prostitute woman.
Kwa watu wote katika lile jiji walimfahamu kama ni kahaba.
But God, when you look Rahab, he saw his servant.
Lakini Mungu alipomtazama Rahabu akamwona yeye ni mtumishi wake.
Watch this. The Bible is telling us When Joshua, he sent the spy to spy that nation, the Bible is telling us the leader of that nation, he knew that the spy landed, entered in my land.
Biblia inatuambia Wakati Yoshua alipotuma wapelelezi kuipeleleza ile nchi, Biblia inatuambia kiongozi wa lile taifa alifahamu kwamba kuna wapelelezi wameingia kwenye nchi yake, kwa akatuma jeshi.
So he sent the army. But God, he used Rahab
Lakini Mungu alimtumia Rahabu kama mtumishi wake kuwatunza wajumbe wake.
as a servant to keep his messenger. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
To keep his messenger.
Kuwatunza wajumbe wake.
When they went to Rahab, they in his house, they said, we saw the people of Israel coming here.
Wale jeshi walipoenda kwenye nyumba ya Rahabu, walipoingia kwenye nyumba yake, wasema tumeona watu wa Israeli wamekuja hapa, wamekuja kutupeleleza.
They are coming to spy us. Say, I don't see. I don't know.
Asema siwaoni, siwaoni.
They just come here, but they run away.
Walikuja hapa lakini wamekimbia.
But they was in the house.
Lakini walikuwa ndani ya nyumba.
Are we together? I'm saying.
Tuko pamoja ninaposema?
That's why sometimes, as a Christian, you may look yourself, you don't deserve before God.
Ndio maana wakati mwingine kama Wakristo unaweza kujiona mwenyewe hustahili mbele za Mungu.
But God is looking at you.
Lakini Mungu anapokuangalia, kumbuka jambo moja, unaishi kwa sababu ya kusudi.
Remember one thing. You are alive for the purpose. No matter how people they look at you, but you are alive for the purpose.
Haijalishi kwa ni jinsi gani watu watakuangalia, lakini unaishi kwa sababu ya kusudi, bila wewe mwenyewe kujifahamu kwamba ninaishi kwa sababu ya kusudi, kama vile Rahabu alivyokuwa.
Without yourself knowing that I'm alive for the purpose. Like the way Rahab he was. Either they look at her, they saw as a prostitute woman.
Wengine walimuona kama mwanamke kahaba, lakini Mungu
But God, just to make that woman to be alive, because he knew my servant, one day they will come in this land.
kumfanya yule mwanamke kuwa anaishi, kwa sababu alifahamu watumishi wangu siku moja watakuja kwenye nyumba hii, na huyu mwanamke, huyu mwanamke, huyu mwanamke kahaba atawatunza watumishi wangu,
And this woman, this woman, this prostitute woman, he will keep my servant. He will keep the spy of my servant.
atawatunza wapelelezi wangu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So very important to us.
Kwa ni muhimu sana kwetu.
But among the things that as a Christian
Lakini katika vitu ambavyo kama Kristo vinatufanya kushindwa kuunganika na Mungu
makes us to fail to be connected with God is because of one thing. We are contradicting ourselves.
ni kwa sababu tunajichanganya wenyewe.
We are contradicting our spirit
Tunazichanganya roho zetu bila kufahamu kwamba tunazichanganya roho zetu.
without knowing that we are contradicting our spirit. So you may be the source of the contradiction of your spirit
Kwa unaweza kuwa ni chanzo cha mchanganyiko katika roho yako bila mwenyewe kujifahamu.
without yourself knowing. So where your spirit is submitting matters to you.
Kule ambako roho yako inajitisha kunajalisha sana kwenye maisha.
Matters to you.
Kunajalisha sana.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
As you know, there are a lot of spirit in this world.
Kama unavyofahamu, kuna roho nyingi hapa duniani.
There are a lot of men of God.
Kuna watumishi wa Mungu wengi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because even devil is a God in their servant.
Kwa sababu hata shetani ni Mungu kwa watumishi wake.
Praise God, hallelujah. So we must be careful as a Christian.
Mungu asifiwe. Kwa lazima tuwe makini kama Wakristo.
We must be careful.
Lazima tuwe makini.
Nobody can protect our spirit.
Hakuna anayeweza kulinda roho zetu.
It's only ourselves.
Ni sisi wenyewe tunaweza kulinda roho zetu kupitia
We can protect our spirit through asking the Holy Spirit to direct us to the true man of God.
kumuomba Roho Mtakatifu atupe mwongozo kwa mtumishi wa Mungu wa kweli.
Because there are many men of God in the world.
Kwa sababu kuna watumishi wa Mungu wengi hapa duniani.
It's not every God is a God.
Sio kila Mungu ni Mungu.
That's why now there are a lot of confusion is going on to the Christian.
Ndio maana sasa kuna machafuko mengi yanaendelea kwa Wakristo.
Why?
Kwa nini?
Because they are not submitting their spirit to the right person.
Kwa sababu hawajatiisha roho zao kwa mtu sahihi.
So you are contradicting your spirit without knowing that you are contradicting your spirit.
Kwa unaichanganya roho yako bila wewe mwenyewe kujua kwamba unaichanganya roho.
So you may be a problem of your life
Kwa unaweza kuwa ni tatizo la maisha yako mwenyewe
without knowing that you are a problem of your life.
bila kufahamu kwamba wewe ndio tatizo la maisha yako.
Praise God, hallelujah. There are a lot of men of God in this world.
Mungu asifiwe. Kuna watumishi wa Mungu wengi hapa duniani
And all of them, they are men of God.
na wote wanajiita watumishi wa Mungu.
But which God matters?
Lakini ni Mungu gani? Hilo ndio linajalisha zaidi.
So if you are not careful, you will see yourself submitting your spirit to the wrong person.
Kwa kama hauko makini, utaiona mwenyewe unaitisha roho yako kwa mtu asiye sahihi.
You cannot know the man of God through using the word of God.
Hauwezi kumjua mtumishi wa Mungu kupitia kutumia neno la Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Even devil, he's using the Bible.
Hata shetani anatumia Biblia.
That's why we need the discernment of the spirit.
Ndio maana tunahitaji roho ya kupambanua.
Praise God, hallelujah. In order to know the true man of God,
Mungu asifiwe. Ili tuweze kumjua mtumishi wa Mungu wa kweli.
don't submit your spirit to a man of God without knowing that he's a true man of God.
Usiitishe roho yako kwa mtumishi wa Mungu bila kutambua kwamba ni mtumishi wa Mungu wa kweli.
And if you know he's a true man of God, don't contradict your spirit again.
Na ukijua kwamba ni mtumishi wa Mungu wa kweli, usiichanganye roho yako tena.
Remain focused.
Bakia kwenye mlengo.
Even if you don't see today, but because the true man of God, you will see tomorrow.
Hata kama huoni leo, lakini kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu wa kweli, utaona kesho.
Even if you don't see tomorrow, because the true man of God, you will see another day.
Hata kama huoni kesho, kwa sababu mtumishi wa Mungu wa kweli, utaona siku nyingine.
Even if you don't see another month, because the true man of God, you will see next month.
Hata kama usiku kwa sababu ni mtumishi wa Mungu wa kweli, utaona mwezi ujao.
But most of Christians, we are contradicting our spirit.
Lakini Wakristo wale wengi tunazichanganya roho zetu.
We are killing our spirit.
Tunaua roho zetu.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja.
Jesus, when the Spirit of God took him to the mountain,
Yesu, Roho Mungu alipompeleka mlimani, kwenye jangwa kuomba,
to the desert to pray, he fasted for days dry.
akafunga siku 40 kavu.
The Bible is telling us the first person to preach to Jesus,
Biblia inatuambia mtu wa kwanza kuhubiri kwa Yesu alikuwa shetani.
it was devil. After finishing 40 days dry,
Baada ya kumaliza siku 40 kavu, Alikuwa ni shetani.
it was devil. He used the word
Alitumia neno kuongea na Yesu.
to talk to Jesus. So it was a spiritual communication.
Kwa yalikuwa ni mawasiliano ya rohoni.
But Jesus, he realized
Lakini Yesu, akatambua,
this is not the voice of my Father.
Hii sio sauti ya baba yangu.
This is another voice.
Hii ni sauti nyingine.
So he overcome the trap of the enemy.
Kwa akaishinda mitego ya shetani.
Why?
Kwa nini?
Because he was submissive to the Spirit of God.
Kwa sababu alikuwa amejitiisha kwa Roho wa Mungu.
Why sometimes you see confusion in your life?
Kwa nini wakati mwingine unaona machafuko kwenye maisha yako?
You don't have a spiritual settle.
Hauna utulivu wa kiroho.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Because you are contradicting your spirit.
Kwa sababu unaichanganya roho yako.
So you may be a problem of your life.
Kwa unaweza kuwa ni tatizo la maisha yako.
You may submit your spirit to the darkness
Unaweza kuikabidhi roho yako kwenye giza
without knowing that you're submitting your spirit to the darkness.
bila kujua kwamba unaitisha roho yako gizani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So we must be careful as a Christian.
Kwa lazima tuwe makini kama Wakristo.
Don't submit to a man of God without knowing he's a true man of God.
Usijitiishe kwa mtumishi wa Mungu bila kujua kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja.
Even the God
Hata dhahabu
is living among the stone.
inaishi katikati ya mawe.
So to know this is God and this is stone,
Kwa hiyo kujua kwamba hii ni dhahabu na hili ni jiwe,
you need a person who knows the God.
unahitaji mtu anayejua dhahabu.
I don't know if you get what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
Even the God lives among the stone.
Hata dhahabu inaishi katikati ya mawe.
There are a lot of stones, but the God is inside.
Kuna mawe mengi, lakini dhahabu iko ndani.
So to know if this is the true God,
Kwa kujua kwamba hii ni dhahabu ya kweli.
even today, if you go in the place that they use that, they do that work of finding the God,
Hata leo ukienda sehemu ambako wanachimba dhahabu,
there is no way you can know this is God.
hakuna namna ukajua kwamba hii ni dhahabu.
Because of one thing.
Kwa sababu ya jambo moja.
You don't know
Haujui
this is the pure God.
kwamba hii ndio dhahabu iliyo sahihi.
Until the person who knows the God will tell you this is a God and this is a stone.
Mpaka mtu anayeijua dhahabu atakwambia kwamba hii ni dhahabu na hili ni jiwe.
So that's why most of Christians, because there are a lot of men of God over the world, and sometimes you find yourself
Kwa ndio maana Wakristo walio wengi, kwa sababu kuna watumishi wa Mungu wengi dunia nzima, na wakati mwingine unajikuta mwenyewe
connecting your spirit through internet to the wrong man of God.
unaiunganisha roho yako kupitia mtandao kwa mtumishi wa Mungu asiye sahihi.
You are busy
Unashughulika sana
in Facebook or in YouTube.
kule kwenye mtandao wa Facebook ama kwenye YouTube.
Today, you are watching Prophet Sanga.
Leo unamwangalia Nabii Sanga.
Tomorrow, you are watching this prophet.
Kesho unamwangalia nabii huyu.
Another place, another day, you are in this prophet.
Siku nyingine uko kwa nabii huyu.
Another day, you are another prophet.
Siku nyingine uko kwa nabii mwingine.
So among those prophets, who is a true prophet?
Sasa katikati ya manabii wote yupi ni nabii wa kweli?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Who is a true prophet?
Nani ni nabii wa kweli?
So if you don't know, you will see yourself selling your spirit.
Kwa usipojua, utajiona mwenyewe unaiuza roho yako ama unaipokea ile roho kuyaongoza maisha yako.
Or you are adapting another spirit to control your life. You will see yourself contradicting your spirit.
Utajiona mwenyewe unaichanganya roho yako.
That's why you must be careful in watching things in the YouTube.
Ndio maana lazima makini sana katika kuangalia vitu kwenye mtandao wa YouTube.
Settle.
Tulia.
Follow the line.
Fuata ule mstari.
You are submitting under who?
Umejitisha chini ya nani?
You are submitting under who?
Je, unajitisha chini ya nani?
Matters to your life.
Hilo linajalisha kwenye maisha yako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.